Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Jaji Olel Francis Rayola ameitaka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutoa hati kiapo mpya ili aweze kuwapa dhamana washukiwa 15 walioshtakiwa kwa kesi ya utekaji nyara na mauaji ya raia wawili wa India na dereva wao wa teksi raia wa Kenya waliohusishwa na kampeni za Rais William Ruto. Hata hivyo, mawakili wa washukiwa hao wamehoji kwamba hawajaridhishwa na namna kesi hiyo inavyoendeshwa mahakamani, wakidai kwamba wateja wao wanakandamizwa.
Since the year 2022, the 15 accused persons have never enjoyed their right to liberty. They have not had any engagements with the public, and that if what I'm seeing on record is that they say that there is change of circumstances. This change of circumstances, how can it happen when the accused persons are under custody?
So I allow the ODPP to file and serve the accused counsels with a fresh affidavit in opposition to bail. The same is to be filed within the next 7 days. Upon service, counsels for the accused persons will file their response to that affidavit also within 7 days. And in response, you limit yourself to the issues raised in that affidavit. Don't raise new issues. Thereafter, both parties will exchange brief submissions on bail bond, not more than 5 pages, font 12, double spacing. And the same two is to be done within 7 days. And then ruling on bail bond will be delivered on 8th of September 2025. On the application dated 8th of July 2024, the same has not been had. The ODP is to serve the counsel for the accused person, if not already served. They will have 14 days to respond.